Haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Leo nimekuja na title kwamba kazi kubwa ya elimu ambayo wazungu walituletea ni kumharibu Mwafrika na kumfanya Mwafrika awe ni kiumbe ambaye anaamini kila anachosema mzungu ndio kiko sahihi zaidi, kina ukweli zaidi, kina uhalisia zaidi. Yaani kazi ya elimu aliyotuletea wazungu sio tuwe viumbe wenye uwezo wa kureason, kuthink, kuwa unafikiri mwenyewe, unatengeneza fakti mwenyewe, bali tuwe ni viumbe ambao tunategemea mawazo ya watu, tunategemea idea za watu, tunategemea mtu atasema nini. Na ndio maana ni kweli katika elimu tunazosoma tukatai mambo walioyatengeneza, walioyafanya akina Albert Einstein, akina Newton, akina nani ni ya ukweli. Lakini tukija sasa, kuna watu ambao ni wafilosofa akina Plato na wengineo kama hao. Je, yote waliotengeneza ni ya kweli? Filosofi walizotengeneza kama zilikuwa zina uhalisia wakati ule, je, ni zote zina uhalisia leo? Kwa nini naongea haya? Naongea haya kwa sababu hapa tulipo sasa, madhara tulionayo katika bara la Afrika ni kwa sababu ya kanuni, taratibu na miongozo ambayo imeanzishwa na wazungu, na namna mbalimbali ambazo tunaumia ni kwa sababu ya miongozo ambayo imeanzishwa na wazungu. Na wakati mwingine unakaa chini unasema ni heri hata ukoloni ambao mzungu alikuwa anatutawala kuliko ukoloni ambao mzungu amemweka au mzungu anamtawala kiongozi wa Afrika. Kwa hiyo yule kiongozi wa Afrika analazimika kuwa ni kiumbe anayetesa, anayeumiza na kunyanyasa watu kwa namna kadha wa kadha, ili mradi tu atimize matakwa na makusudio ya mzungu, kwa sababu kwa vyote vile asipotimiza matakwa na makusudio ya mzungu atakuwa hatarini sana. Sasa kazi ya elimu ya mzungu ni kumtengeneza Mwafrika aamini kwenye kila jambo alilofanya mzungu ndilo jambo sahihi zaidi. Yaani usimwone Mwafrika kwamba hata elimu tunazofundishwa ni elimu ambazo zinaonyesha tu uvumbuzi waliofanya wazungu. Si kana kwamba Afrika wavumbui. Waafrika wanavumbua, lakini kwa sababu hata serikali zetu ni serikali ambazo zimewekwa kusimamia sana matakwa ya wazungu, basi Mwafrika yote akivumbua kitu anazimu haraka sana. Yuko mzee aliwahi vumbua umeme Songea, yuko mzee aliwahi vumbua umeme Njombe, yuko mzee amewahi vumbua umeme hapa hapa Dar es Salaam mwaka jana tu 2022 kama sio 2021, hapa hapa Dar es Salaam alivumbua umeme wa Sumaku, lakini alizimwa kwa sababu wazungu na wanachokita sijui TANESCO, vyote hivi ni mipango ya wazungu, kwa sababu sisi wenyewe wa Afrika kama tulikuwa tunaishi kwa akili zetu tungetafuta namna nyepesi bora ya kuishi kwa namna au kwa gharama ndogo zaidi, lakini kwa sababu tunaendeshwa na tafsiri za wazungu na ni watumwa. Kifupi sisi ni watumwa, yaani umeokoka au hujaokoka, ni Muislamu ni Mkristo, hauna dini, ni mtumwa, kwa sababu hauna maamuzi ya mwisho ya wewe uwaje, uishije, upatikane wapi, upangiwe nini, kwa sababu unakuja kuona tulichofundishwa si Afrika ni ukatili. Yani kiujumla, eneo la kwanza kabisa ambalo wazungu wametuteka Afrika ni eneo la elimu. Eneo la elimu, yani eneo la kwanza kabisa ni eneo la elimu, eneo la huku kusoma soma, kwa sababu kule kwenye kusoma unapofundishwa kuna mzungu Newton, kuna Einstein, kuna nani, kuna nani, walifanya hiki, walifanya hiki. Hakuna Mwafrika unayemsoma mle alifanya mambo. Mwafrika unamsoma tu kwenye Majimaji huo ambayo naye alipigana alishindwa. Unamsoma Mkwawa ambaye naye alipigana mwisho wa siku alikufa. Unasoma, yani Mwafrika unamsoma alivyokuwa anateseka, halafu mzungu unamsoma alivyokuwa anafanikisha mambo. Inakutengenezea wewe kuwa ni kiumbe ambaye always unaamini kushindwa, always unaamini kuwa ni kiumbe ambaye Hauwezi. Unaamini kuwa ni kiumbe ambaye utamtegemea na kumtumaini mzungu katika mengi. Si kana kwamba mzungu ana mikono minne, ana miguu minne, no. Ana mikono miwili ile, lakini amekutengenezea psychology. Psychology ni kila kitu. Psychology ni uwezo wa kuyatazama mambo, focus, unayatazamaje mambo. Kwa kazi ya elimu ni kubadili psychology ya Mwafrika na kuamini ni mzungu ndiye anayeweza kila kitu. Ni kubadili psychology na kumfanya awe anaweka priority sana kwenye wazo la mzungu. Yaani mpaka leo hii Mwafrika akitengeneza wazo Mwafrika mwenzake, akitengeneza idea Mwafrika mwenzake, Mwafrika anaiona ile idea ni ya uongo, idea ile ina hatari, idea ile ina, lakini idea aliyotengeneza mzungu anaona ni kama moja kati ya idea successful sana, iliyoshinda, yani yenye tija. Lakini si kweli, si kweli. Kazi kubwa ya elimu ya mzungu ni kumfanya Mwafrika awe ni kiumbe ambaye ataamini kwenye vitu alivyofanya mzungu tu. Yaani kumfanya Mwafrika hata kitu kibaya cha mzungu akiite kizuri, hata kitu ambacho hakina tija, hakina manufaa kabisa, hakina manufaa kabisa, na anakiona hiki kwangu mimi, kwa Waafrika wenzangu hakina manufaa, yeye anakikubali kwa sababu ni mzungu amesema. Kwa sasa hiyo Afrika tutabaki watumwa siku nyingi sana. Afrika tutabaki watumwa siku nyingi sana. Afrika tutabaki watumwa siku nyingi sana. Yaani kiujumla elimu inaitwa elimu ya wazungu. Kipande kikubwa sana cha elimu itakiwa ifutwe. Kipande kikubwa sana cha hiyo elimu itakiwa ifutwe kwa sababu haina matumizi na faida kwenye maisha ya kila siku. Haina matumizi na faida. Tunaona tu hawa ambao wamepata nafasi za uongozi, elimu inachowasaidia ni kunyanyasa, kuonya. Yaani elimu ya Afrika inaondoa utu. Inaondoa utu. Nitakuelezea kwa nini elimu ya Afrika inaondoa utu. Nitakuelezea. Pata muda hata leo hii kwenye clip nyingine nitakuelezea. Elimu tulionayo Afrika, moja, inatufanya au inatengeneza Mwafrika ambaye anaamini mzungu tu ndo anayeweza mambo. Lakini ukweli wewe unayenisikiliza leo, ulizaliwa una akili. Ulizaliwa una akili kuliko akili nyingine yote. Mtu mmoja aliwahi kusema kusoma ni sawa na kuchaji betri. Betri lenyewe umelinunua lina chaji yake, lina chaji, unaelewa? Lakini unapoenda kulichomeka kwenye umeme, manake unaliongezea chaji. Ukumbuke ile betri likisha chaji kabisa huwa haliwi zero, kuna umeme linabaki nao. Wewe umezaliwa una akili yako original nyingi, lakini kusoma ni kama kuongezewa akili. Lakini wakati mwingine kusoma kuku kuna manipulate ile akili, kunaitengeneza au kunaiundaunda ile akili na kuifanya iharibike, isiwe tena na uwezo ule original iliyokuwa nao, iharibike na iwe ni akili mbovu yenye imani mbovu, yenye itikadi mbovu, yenye kusimamia vitu vibovu vyenye hasara hata kwa ndugu zako. Ulizaliwa na akili sana. Tumsome kidogo Adamu hapa alipoumbwa na akili alizokuwa nazo katika Mwanzo 2 mstari wa 19. Mwanzo 2:19. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaje kila kiumbe hai. Atawahitaji kila kiumbe hai. Sio Mungu aliyewapa majina simba, sisimizi, sungula, mbwa. Sio Mungu, ni Adamu. Imagine wewe kama huo unasahau majina ya wanyama na wengine haujui wanaitwaje. Ni uharibifu tu uliotokana na dhambi. Lakini uhalisia wa mwanadamu alikuwa ana akili kubwa kama mithili ya hii. Jina alilokiita Adam likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adam aliyefanana naye. Tunazungumza akili ya mwanadamu, akili ya mwanadamu. Mwanadamu aliumbwa akiwa na akili. Adamu hapa Hakusomea popote kusoma na kuandika. Hatukatai kusoma na kuandika, si jambo baya, lakini kipande kikubwa cha elimu hii elimu tulionayo Afrika ni elimu ambayo imemfanya Mwafrika aamini kwamba ni mzungu tu ndiye anayeweza mambo na sio yeye kwa namna yoyote ile. Mimi nikwambie, ili Afrika tukombolewe kabisa kutoka kwenye mikono ya mizungu, lazima kinachoitwa elimu kwa kipande kikubwa sana tukifute, tuingize elimu ya kwetu wenyewe, elimu ya kwetu wenyewe ambao itafanya sio wenyewe ndio tu tunavumbua mambo. Tunavumbua kwa sababu sisi tuna madini, tuna malighafi, tuna vitu vingi, tuwe tunavumbua mambo, tuwe tunavumbua hata kwa kuanza kwa kuiga, lakini baadaye tuwe wavumbuzi sisi wenyewe, sio kutegemea kila kitu tuvumbuliwe na mzungu. Kristo awe pamoja nawe kwa jina la Yesu. Amen.